Habari za wakati huu mpendwa wa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Ninakukumbusha kwamba habari hii unaweza kuifuatilia hivi sasa mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Zaidi ya wajasiriamali 180,000 wamenufaika na mikopo inayotolewa na serikali kupitia mfuko wa Self katika kipindi cha miaka 5, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 190 zimetumika kwenye mpango huo.
Hizi ni fedha nyingi. Ukiangalia kwa biashara kubwa kubwa inaweza onekana kwamba ni fedha sio nyingi sana, lakini kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ukizigawa hizi fedha ni fedha nyingi sana ambazo zinaweza zikabadilisha maisha ya wananchi wengi kuweza kujiendeleza katika shughuli za kiuchumi, lakini pia kuongeza kipato. Na hilo ndio jambo kubwa ambalo sisi tunapenda kulifanya na ndio jukumu ambalo tumepewa kuweza kulitekeleza.
Jukumu la kwanza ni kutoa mikopo kwa wajasiriamali, lakini vile vile kwa taasisi za fedha ambazo zinaenda kutoa huduma hii kule chini mwisho. Lakini pia tunalo jukumu kubwa la kujenga uwezo wa wajasiriamali ambao tunawakopesha. Kwa hiyo hayo ni majukumu makubwa mawili. Mwaka 2015 mpaka sasa hivi kama mfuko tumefanikiwa kutoa mikopo zaidi ya shilingi bilioni 397, lakini pia vile vile tumewafikia wanufaika wapatao 388,000 ambao asilimia kubwa, asilimia 53 ni wakina mama.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Nyamunga iliyopo wilaya ya Rorya mkoani Mara wameondokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia baada ya serikali kuwawekea mfumo wa nishati safi ya kupikia shuleni hapo.
Kwanza yanaharakisha kazi. Tumia kuni unachukua muda mrefu sana, lakini unapotumia gesi unachukua muda mfupi. Lakini pia kutumia kuni kuna madhara unayoyapata, unawezekano ukapaliwa na moshi, ukapata kikohozi. Serikali tunaishukuru sana kwa kutusaidia kwa mpango huu wa gesi, kwa sababu inatufanya kufanya kazi kwa haraka zaidi na kwa hiyo kupumzika na kufanya majukumu mengine.
Macho yanakuwa mekundu, kifua kinakuwa kichungu kwa sababu ya moshi, alafu tunakohoa, unatumia vidonge, kumbe ni moshi wa sababu ya kuni.
Matumizi ya kuni kwanza kwetu sisi wanafunzi yalikuwa yanachukua muda, kwa sababu unakuta tulikuwa tunahitajika sisi kuweza kupasua hizo kuni kwa ajili ya kuweza kutumika katika upishi pale. Alafu pia madhara mengine ilikuwa ni uharibifu wa mazingira, ambao tunafahamu ya kwamba moshi, kwa sababu pale jikoni moshi ulikuwa unatengenezwa moshi mkubwa ambao unasababisha madhara kiafya hata kwa wapishi wetu pale wanapokuwa wakipika.
Mradi huu umejumuisha usimikaji wa majiko mawili yenye ujazo wa lita 150, usimikaji wa jiko moja lenye ujazo wa lita 170 pamoja na ununuzi wa mitungi mitano ya gesi ya kilogramu 38 kila mmoja.
Na wadau wa mchezo wa riadha mkoani Mwanza wameutaka uongozi mpya wa mchezo huo uliochaguliwa hivi karibuni kuibua na kuendeleza vipaji shuleni kwa kuanzisha na kuandaa michezo hiyo katika shule mbalimbali hapa nchini.
Mimi ambacho ningependa kuongelea sana ni kuhusu mchezo wa riadha, maana naona kama hauongelewi sana, ni wamekalili mpira, si ngumi nini, ila namsihi sana rais aliyechaguliwa sasa hivi aweze kuzingatia katika hiyo engo, aweze kutengeneza kidogo hata viwanja hivi, maana hamna viwanja kabisa. Wangeanzia sana huku mashuleni, maana vipaji vingi vinaanzia mashuleni ndo vinaenda huko.
Sisi tulikuwa tunaomba kiongozi, rais aliyechaguliwa wa michezo hii atusaidie. Tuna changamoto nyingi sisi vijana, tuna pia katika familia tunazotoka ni za chini. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji miundombinu ya viwanja, mashindano ili watu watambulike sehemu mbalimbali, wazazi ili waweze kusapoti, kwa sababu wazazi hawawezi kusapoti kutokana na miundombinu haionekani.
Nawaahidi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Tumefanya kazi na nyinyi kwa muda mrefu sana, mnanifahamu. Kwa hiyo katika hilo nawategemea sana nyie, tushirikiane moja kwa moja na bega kwa bega kuhakikisha kwamba riadha sasa tutakuja kuijenga kuanzia hapa tulipo twende kwenye viwango vya kimataifa.
Mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kuangalia habari za kimataifa kutoka Al Jazeera.